Vipi lakini kaka? Safi lakini.
Vipi hapo?
Doa kabisa. Safi safi yani.
Ile ile.
Kamuulizia mzee wetu, mzee Wamwise.
Mzee wa Mwise.
Eh, ndio
Nyie ni akina nani na mmetokea wapi?
Sisi ni wajukuu wake, tumetokea kwenye jiji la Mwamba.
Tumetokea jiji la Miamba hapa.
Yaani mwenye mwamba.
Kwa baba huku.
Ah.
Eh, tunatakiwa tuelekeze hapo chapo.
Kuja kwa mzee wetu hapa. Sasa sisi wenyewe tumetoka huko ndo tumekuja kwake hapa.
Basi haina shida. Karibuni sana.
Asante.
Karibuni hapa mtaani kwetu. Sasa kwa mzee Wamwise naona hii barabara unanyosha hapa moja kwa moja, ukifika mbele kuna barabara inaingia kulia, unakata kulia. Wewe nenda moja kwa moja tu, utakutana kuna mti mbele pale.
Pale pale kwenye mti ndio tufikia hapo kwenye
Ukifikia pale kuna kama kamwembe pale. Ukifika pale kwenye kale kamwembe tu tayari unakuwa umeshafika eneo.
Aoji baba, aoji, aoji, aoji.
Oya.
Haina noma sana.
Ya nyoksi baba.
Oya.
Sana.
Mzee si ndo yule pale?
Eh, ndo mzee mwenyewe huyo. Kumbe tushafika yani.
Shafika.
Alikuja kufika kwa mzee, yani kwa mzee penyewe yani mzee.
Tumetoka mbali sana, jiji la miamba tumechoka. Sasa hapa nyumbani.
Karibuni sana.
Sawa sawa.
Asante, tushakaribia sana mzee wangu. Ah, tushatembea hadi tumebidi tuulizie, yani sisi wenyewe kwa tushapotea yani muda mwingi, miaka mingi.
Nyinyi mmekaa muda mrefu sana hamjaja nyumbani kwenu hapa. Nani sana hapa nyumbani.
Asante babu, asante babu.
Ndio.
Wamebadilika hapa nyumbani, naona mnalimalima sana.
Tunalima sana. Unajua huku kwetu kanda ya ziwa lazima unalima, unafuga na samaki hivyo.
Sawa, sawa. Sawa babu.
Naona mazingira sasa hivi una sasa hivi ukaenda wapi babu? Sasa hivi nakuona huko mwenyewe umekaa.
Bibi yenu yupo, ila sasa hivi ameondoka kidogo, ameenda kwenye mashamba.
Mashamba? Hadi sasa hivi saa ngapi babu? Hadi sasa hivi muda wote huu saa 9 hivi elekea saa 10.
Saa zingine analalaga na huko kwa sababu si zile ng'ombe zilizaa wakazipishanisha yale mazizi, sasa ndio uwaga anazihudumia kile shamba.
Wewe.
Vumilieni, bibi yenu atakuja, ameenda shambani.
Sawa sawa babu.
Ngoja nimuite nani,
Nani huyo tena?
Ngoja nimuite sasa kijana wangu Jaki awapeleke, mjukuu wangu Jaki awapeleke hivi vitu ndani.
Jaki yupo huku?
Yupo Jaki.
Naam.
Yo, wapokee ndugu zako hawa wametoka mbali.
Afanye chapu huyo Jaki huyo.
Fanya haraka.
Mbona aremba?
Ah, wageni tena?
Na sukari si
Sukari ipo.
Jaki mwenyewe kama
Jaki ndo huyo hapa.
Babu, jambo ni Jaki.
Vipi hapo?
Safi.
Ni godi.
Nzuri. Karibuni sana ndugu zangu. Feel at home mwenyewe anasemaga hivi.
Sawa sawa Jaki.
Naona mmekuja mazagazaga kibao, naona begi limetuna hilo.
Mmekuja Begi hapa sema hamna kitu hapa. Takiwa tufikie.
Ah, mgeni njoo mwenyeji apone bana. Begi linakuwaje halina kitu tena?
Maana tumekuja yani mwenyeji tunajua tayari hapa kuku ipo naziona hapa kuku.
Alafu kuku mimi nimeacha hapa kitambo na itakuwa washazaliana hapa.
Kuku wapo kama mnavyowaona. Anaongea.
Unatulia.
Una pause.
Ah, kuku hizi zimeshazaliana. Shika za hii begi upeleke ndani.
Begi hili natumaini litakuwa lina mambo mazuri.
Babu, anatakiwa tufike hata ndani tunywe hata maji.
Mwingie ndani mkaribie mpate chochote kitu.
Kwenu.
Ah, sawa.
Haya, karibuni sana. Karibuni sana jamani. Jisikieni mko nyumbani.
Asante sana.
Wanabadilika hapa kwa.
Hapa ndo nyumbani.
Talala kweli humu.
Eh, humu mazingira safi safi kabisa. Karibuni sana.
Mandhari imebadilika. Ah, my friend.
I'm so happy to my
Yeah, I am very environment.
Environment you are in. Ah, say.
I very agriculture.
Mzee wetu yuko vizuri kwenye upande wa economy.
Ah, sema mambo mimi nimesomea sana, basi nitampa hata na mbinu zangu, unaelewa?
Ni Ah, sema hapa ningekuja na madaftari yangu, kuna vitu ningemwelekeza tulivyokuwa tunafundishwa kule. Jana, but mzee anatakiwa aendelee kulima. Ataniuzi check kama hapa.
Ah, sasa anatakiwa alime sana, ni kama cassava hapa.
Nimekumbuka zile miogo za mbute. Mbute.
Ah, kama wewe tunazipata na mbute. Hapa anatakiwa nanili.
Ukija hapa kuna small scale agriculture inachukua kutoka hapa mpaka hapa. But mzee anahitaji, yani anahitaji endelee kulima.
Yeah. Hapa kaka. Anatakiwa apande zao la mihogo. Alafu zile mbuta atakuwa ameshavuna maana
Kaka, unaongea sana utaniuzi. Mimi hapa nataka nikaoge, nataka nikaoge joto.
Mimi nimeboeka.
Wa vipi nyie hapo?
Eh,
Eh? Vipi nyie? Eh?
Kina nani hawa?
Who's this guy?
Nyie nao umetokea wapi?
Why passing around?
Who's this guy?
I say.
I'm not understand Swahili.
Nani huyo?
Mzee anatoa watu wa ovyo wapi hawa?
Nani unamuongelesha hivyo?
Hey, you.
Hmm?
I'm not understand Swahili.
Nyie umetokea wapi?
Speak English.
Hatuwaelewi.
Hivi haoni tulivyopendeza? Eh?
Umetokea wapi?
Tumevaa vitambaa tumependeza wanachuo.
Wanachuoni.
I say.
Nyie ndo wanachuo. Sisi hatujasoma, sisi tunapiganisha kitaa.
Okay, my neighbor.
Eh?
Okay. What is your name?
Oa, ongea basi Kiswahili babu.
What is your name?
My name is
Ongea basi Kiswahili, mimi siwaelewi.
What do you fuck? What do you fuck? I'm going by the name CNA aka J.
Siwaelewi hao man. Alafu wananiongelea lugha tofauti mwanangu.
Say.
Mzee wa wapi wewe? Mzee gani unamsemea kwanza wewe?
Mzee gani mnayemzungumzia hapa?
Mzee gani?
Ah, my grandfather.
Grandfather.
Grandfather wa wapi nyie?
Hawa takataka umewatoa wapi mzee wangu? Hawa takataka.
Takataka nani takataka wewe?
Hawa ni
Hivi babu hawa vipi? Si ni takataka?
Sikilizeni, niwaambie kitu kimoja. Nisikilizeni sasa, mimi ndio babu yenu.
Mm.
Hawa ni ndugu zenu, sema walikuwa
Siwezi
Mzee kutoka wapi hawa?
Mzee, unapoita ndugu, usituweke ndugu sina hawa. Eh? Tuangalie kwanza si tulivyo, eh. Tume dress well.
Mzee wapi hawa?
Lakini hawa unajua sawa, una grade inaweza kuwa kubwa, lakini mnatakiwa muelewane kama ndugu.
Mbona wanaturusha?
Acheni kuwa busy sana na wenzenu.
Hamna mzee, si hatuwezi kuelewana na hawa, hatuelewi mzee.
Tutafika hapa hiyo. Takataka zitatusumbua.
Takataka, si ni takataka wewe, yani si ni takataka wewe.
Umemsikia?
Si ni takataka.
Umemsikia?
Hivi unajua ni takataka wewe.
Tulieni basi wajukuu zangu, mbona mnataka kugombana kwa vitu
Sasa wanatuhitaji takataka, kwani sisi watu
Kwanza mzee, si katupe chakula bana. Katupe chakula.
Chakula.
Katupe chakula.
Wa mzee unaenda nao wapi hao?
Chakula cha nani kwanza unawapa?
Chakula cha nani kwanza hawa wanakula mzee?
Yaani ni Hakuna kula.
Mzee, yani hapa patachimbika.
What do you mean? I don't know. Fuck, give me food.
Nini? Hamna cha nini chuma tuelewi.
Give me food, please.
Hatutaki. Eh? Yaani babu
Humu ndani hakuna kula. Hayo
Give me food, please. Madam.
Yaani Kante kasema nini? Hapa hamna kula. Kula ni somo.
Yaani ni hivi.
Oa, hizi ni salama, hamna kula hapa.
Oh my God. Oh my God. Hata Hata ni michembe.
Hamna kula hapa.
Don't worry. Don't worry. Don't worry.
Babu.
Mjukuu wangu. Karibu sana.
Shikamoo babu.
Marahaba, ujambo mjukuu wangu?
Jambo.
Karibu sana nyumbani.
Asante, asante.
Na safari?
Salama za kwako?
Safi.
Hapa mnaendeleaje babu?
Tupo.
Siku nyingi aisee. Yaani mazingira yamebadilika kabisa.
Kawaida tu, sinajua mimi mzee wa mabustani. Kitimbo.
Yes, my grandfather.
Njoo mpokee ndugu yako sasa, leo katoka Dar es Salaam.
Ah, mzee, nipo online sasa hivi.
Hemu acha masiara basi. Hemu njoo uone huku nje.
Niko TikTok. Ah, mzee na wewe bana.
Weka picha tu masomo yako.
Ah, my young brother.
Shwari kabisa.
Sorry kwanza ninakupigia video call upokee for the first time nakupigia video call upokee.
Oh, I'm sorry brother. I was busy.
Ah.
Sorry, sorry, sorry so much.
Sema kikubwa umefika, yani kuna watu fulani hapo ajabu wamenitesa hizi siku mbili, si kwa raha yani.
Watu fulani wa ajabu.
Wananikera, yani wapo hapa, mzee huyu hapa anawajua.
Chukua kwanza mzigo ukutwe na ndani.
Ah, mimi Lote hili, lote hili.
Taongea kwa kuwa amefika. Karibuni sana.
Okay, welcome.
Asante sana. Na yule mwenzako umekuja naye au?
Ah, yule nimekuja naye Mr. Ngunira.
Ah, of course.
Nipo naye yule dogo. Sema sijui kaenda wapi sasa hivi.
Ah, ameenda labda kucheki mazingira, si unajua tena huku mabushi.
Mtu wa totos yule.
Ah.